Ugumu wa mchezo huu, hali hiyo pia anaipitia TP Mazembe. Akija akiangusha hapa Dar es Salaam point tukamfunga, maana yake na yeye shughuli yake imemalizika. Kwa mechi hii kuna kitanzi kimoja kimewekwa pale mbele. Nani atamtia mwenzake pale kwenye kitanzi? Ndio situation ya hii mechi. Yaani kuna kitanzi kiko pale, alafu tuko watu wawili, nani anakwenda pale kwenye kitanzi? Hii mechi ni ngumu. Hii mechi ni nzito wanayanga. Na inatuhitaji kweli wanayanga kwenda kikubwa kwenye huu mchezo. Tumerudi hapa kwenye ligi na alhamdulillah ile gusa achia twende kwao kwenye ligi hapa ikaanza kufanya kazi. Tumeshinda hapa mechi 4 mfululizo, goli nyingi za kutosha. Lakini ukiniuliza mimi kilichosababisha turning point ya Young Africans na kucheza kwa spidi kubwa na kushinda magoli mengi kwenye mechi za ligi, nitakuwa mtu wa hovyo kama nisipotambua mchango wa sauti za mashabiki wetu wanaokwenda viwanjani kwenye hizi mechi 4. Kwanza tuko kwenye kipindi kigumu, lakini mashabiki na wanachama wa Young Africans wakaibeba ile gusa achia twende kwao kana kwamba Yanga hatupo katika kipindi kigumu. Mimi nakaa na wachezaji nazungumza nao na wao wanakiri kama kuna hamasa wameipata kweli kweli ni hamasa kutoka kwa wanayanga. Tumesafiri tunakwenda Dodoma, mashabiki wa Yanga hapa Dar es Salaam gari zaidi ya 18, wachezaji wanaona kwenye mitandao, wanasafiri wanawafata wao. Tumefika uwanja wa Jamhuri Dodoma, ule uwanja haujawahi kujaa kama ile siku ya tarehe 25 pale. Ulifurika kweli kweli. Hamasa kubwa wana Yanga ambao wanaitoa kwa timu yao. Tumekuja juzi mechi hapa na Fountain Gate, ni kama tuliubaka ule uwanja wa KMC ule. Tulikuwa wengi kweli kweli siku ile. Mimi hapa nashuhudia ripoti za gate collection. Mechi ya Fountain Gate tumevunja rekodi. Yaani na wale watu wa halmashauri kuna siku watasema ile mechi ya juzi ya Yanga na Fountain Gate, ule uwanja ni kama tulienda kuubaka hivi. Tulikuwa tuko hivi. Maana yake ni kwamba nguvu ya mchezaji wetu wa 12 imekuwa na athari kwenye hizi mechi 4 za ligi. Sasa nguvu hii, wana Yanga wenzangu, nawaomba sana, nguvu hii ambayo tumeionyesha kwenye mechi 4 za ligi, nawaomba sana nguvu hii tukaihamishe Benjamin Mkapa Jumamosi. Yaani vile ambavyo ulikuwa unajisikia wakati timu ikifanya vibaya, vile ambavyo ulikuwa ukijisikia watu wakikubeza, wakikutania kazini ukawa huna raha, Jumamosi unatakiwa uache kila kitu, Yanga yako itangulie mbele. Kila kitu kibaki nyuma, Yanga yako itangulie mbele. Hakikisha Jumamosi, mwana Yanga mwenzangu, sio kwa ajili ya burudani tu, ni kwa ajili ya heshima ya timu yako ya Yanga. Tiketi ya 5,000 ambayo utaikata si kwa ajili ya burudani tu, ni kwa ajili ya wewe kwenda kuitafuta heshima ya klabu yako ya Yanga. Kwa hiyo niwaombe sana wana Yanga, sana. Situation kama hizi zinapotokeaga kaskazini mwa Afrika, labda Al Ahly anatakiwa ashinde mechi, mechi imekuja ya kimaamuzi. Unasikia tu habari ndani ya saa 48 tiketi zimemalizika. Tumeshuhudia juzi hapa mechi South Africa pamecheza Orlando, sio na nani alicheza hapa na Al Ahly, within 48 hours tiketi zimemalizika. Hakuna taifa, hakuna mashabiki bora Afrika kama Yanga. Huo ndio ukweli. Hakuna mashabiki bora. Kwanza hakuna taifa la kimpira kama Tanzania. Lakini la pili, hakuna mashabiki bora kama mashabiki wa Young Africans. Tunashindwaje kwenye mechi ya kimaamuzi kuzimaliza tiketi 60,000 pale Benjamin Mkapa? Yaani kwenye wanayanga milioni 30 na ngapi ambao tuliumia kwenye matokeo mabaya, tunahitaji wanajeshi 60,000 tu katika hao kuja Benjamin Mkapa kuipambania heshima ya timu yetu.
Tunashindwa vipi sisi wanayanga? Tutakubali vipi sisi wanayanga timu yetu inakwenda kwenye mechi ya do or die, alafu wewe mwanayanga kweli uwanja uko mweupe, umekaa nyumbani unachambua mechi kwenye simu? Ona aibu mwanachama mwenzangu. Jisikie.